A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Mizani Online TV. Karibu tuangazie matukio mbalimbali yaliyojiri katika mataifa ya Kiislamu ulimwenguni. Rais Ibrahim Raisi wa Jamhuri ya Kiislamu Iran amehutubia kikao cha 78 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na kuonya kwamba maadui hawatafanikiwa kupotosha uhakika wa Qur'ani tukufu. Akiwa ameshika mkononi mwake Qur'an tukufu na kunyanyua juu mbele ya hadhara viongozi wa dunia waliokusanyika katika kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, ametoa ujumbe kwa viongozi wote wa dunia kwa kusema, Qur'ani hii ni yenye mafunzo adhimu sana. Ni kitabu kinachotengeneza utamaduni mzuri wa mwanadamu, ni kitabu kitukufu kinachomtengeneza vyema mwanadamu, ni kitabu chenye kutengeneza jamii ya mwanadamu, ni kitabu cha milele, na kupotosha ukweli wa Qur'an ni kitu ambacho hakiwezekani. Hii Qur'an huwezi kuichoma moto na kuipoteza abadan. Akilaani vitendo vya karibuni vya kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu katika nchi za Uswidi na Denmark, Rais wa Iran amesisitiza kuwa tunaamini kuwa kuheshimiwa matukufu ya kidini kunapasa kuwa moja ya ajenda kuu za Umoja wa Mataifa. Kwingineko, katika hotuba yake, Rais Said Ibrahim Raisi amesema mpango wa Marekani wa kuitwisha dunia sera na misimamo yake umefeli na kugonga mwamba. Ameongeza kuwa dunia inaelekea katika nidhamu mpya ya kimataifa na mradi wa kuufanya ulimwengu wa Kimarekani umefeli. Amesema taifa la Iran kwa baraka za mapinduzi ya Kiislamu linajifaharisha kwa kuwa na nafasi kubwa katika kuanika mabeberu mashariki na magharibi. Amebainisha kuwa Jamhuri ya Kiislamu inathamini mno usalama wa nchi za eneo la Ghuba ya Uajemi na kusisitiza kuwa uwepo wa wageni katika eneo hilo si sehemu ya suluhu bali ni tatizo, na uwepo huo unazidishia mashaka mataifa ya Asia Magharibi. Jamhuri ya Kiislamu inakaribisha na kuupokea kwa moyo mkunjufu mkono wa urafiki, ikiamini kwa dhati kwamba uhuru na ujirani mwema unatoa fursa zenye maslahi kwa eneo zima, ameongeza Said Raisi. Akizungumzia vita vya Ukraine vinavyoungwa mkono na mataifa yote magharibi dhidi ya Urusi, ametilia umuhimu wa kutumia diplomasia kutatua mgogoro huo na kusema, msimamo wetu ulio wazi kama Jamhuri ya Kiislamu ni kwamba hatuungi mkono vita vyovyote popote pale duniani ikiwemo Ulaya. Aidha, amelipongeza taifa la Iran kwa kusimama kidete mkabala wa njama za maadui walioibua na kuchochea ghasia mwaka jana nchini Iran kwa kisingizio cha kifo cha mwanamke wa Kiiran Mahsa Amini. Amesema bayana kuwa taifa la Iran liliweza kuzima hujuma kubwa zaidi ya vyombo vya habari na vita vikubwa zaidi vya kisaikolojia katika historia. Nakala 28,000 ya tafsiri za Qur'an tukufu kwa lugha ya Kiswidi zachapishwa Kuwait. Jumuiya ya kutoa misaada ya Kuwait imechapisha nakala 28,000 za tafsiri ya Qur'an tukufu kwa lugha ya Kiswidi, Sweden. Shirika la huduma kwa jamii ya Qur'an tukufu linalojulikana kama Hufadh limechapisha tafsiri hiyo kama hatua ya kukabiliana na udhalilishaji wa Qur'an tukufu nchini Uswidi. Abdulaziz Rifai, rais wa jamii, alisema tafsiri hiyo imetolewa kwa ushirikiano na Scandinavia Education Foundation. Alisema tafsiri sahihi zaidi ya Qur'an tukufu kwa lugha ya Kiswidi inajumuisha tafsiri ya kitabu kitukufu kulingana na ufafanuzi maarufu wa Qur'an, Ar-Rifai aliongeza. Amebainisha kwamba timu ya wasomi na wafasiri walishirikiana katika kuitafsiri tafsiri hiyo ya aya za Qur'an tukufu. Ar-Rifai ameongeza kuwa jumuiya ya kutoa msaada inapanga kuchapisha na kusambaza maelfu ya nakala nyinginezo za tafsiri ya Qur'an tukufu katika lugha tofauti. Waliokufa Libya wafikia 11,300. Vikosi vya dharura vinaendelea na zoezi la kuwatafuta maelfu ya watu ambao hawajapatikana kutokana na mafuriko makubwa yaliyokumba mji wa bandari wa Derna nchini Libya. Wakati juhudi hizo zikiendelea, shirika la Hilali Nyekundu la Libya limesema idadi ya vifo katika mji huo imeongezeka na kufikia watu 11,300. Hata hivyo, baadhi ya duru zinaamini kuwa idadi ya vifo huenda ikafikia 20,000 kutokana na kutopatikana watu wengi ambao hawajapatikana. Katibu mkuu wa shirika hilo Mary Eldresi amelieleza shirika la habari la The Associated Press kwa njia ya simu kwamba watu zaidi ya 10,000 hawajulikani walipo katika mji huo wa pwani wa Mediterania. Mamlaka za afya hapo awali zilirekodi idadi ya vifo huko Derna kuwa ni 5,500. Mkasa huo pia umesababisha vifo vya watu 170 mahali pengine nchini Libya. Wakati huo huo, waziri wa afya wa serikali ya mashariki ya Libya Uthman Abdul Jalil amesema Wameanza zoezi la kuzika miili ya watu iliyopatikana katika mji wa Derna. Ameongeza kuwa miili mingi imezikwa kwenye makaburi ya pamoja nje ya mji huo, wakati mingine ikipelekwa katika miji na majiji ya karibu. Wakati huo huo, ofisi ya uratibu wa masuala ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa OCHA imesema maelfu ya watu wanahitaji msaada wa dharura kufuatia mkasa huo na kutoa wito wa kupatikana dola milioni 71.4 ili kuwasaidia waathirika. OCHA imesema msaada huo wa haraka ni katika kuwashughulikia watu 250,000 kati ya watu 884,000 wanaokadiriwa kuwa na mahitaji katika kipindi cha miezi mitatu ijayo. Shirika hilo limesema kuwa karibu watu 900,000 katika majimbo matano wanaishi katika maeneo ambayo yameathirika moja kwa moja na kimbunga na mafuriko nchini Libya na kuathirika kwa viwango tofauti. Kimbunga kikali kilichopewa jina la Daniel kilipiga Libya siku ya Jumapili iliyopita na kusababisha mafuriko mashariki mwa Libya, lakini mji uliotikiswa zaidi ni wa Derna. Indonesia yamfunga jela mwanamke kwa kula nguruwe hadharani. Mahakama ya Indonesia imemfunga jela mwanamke mmoja miaka 2 baada ya kupatikana na hatia ya kukiuka sheria za kukufuru za nchi hiyo katika video ya chakula ya TikTok aliyochapisha mwezi Machi. Video hiyo ilionyesha Lina Lutfiawati akisoma dua ya Kiislamu kabla ya kula ngozi ya nyama ya nguruwe iliyokauka na kukusanya mamilioni ya watu waliotazama. Nyama ya nguruwe inachukuliwa kuwa haramu au hairuhusiwi chini ya sheria za Kiislamu. Siku ya Jumanne, mahakama katika mji wa Palembang nchini Indonesia, sehemu ya kusini ya kisiwa cha Sumatra, ilimpata kijana huyo mwenye umri wa miaka 33 kwa hatia ya kueneza habari zilizokusudiwa kuchochea chuki au uadui wa mtu binafsi au kikundi kwa misingi ya dini na kumwamuru kulipa faini ya rupia milioni 250. Indonesia ndio taifa kubwa zaidi duniani likiwa na idadi kubwa ya Waislamu kuliko taifa lolote la Kiislamu. Mahakama ilisema Lutfiawati, ambaye pia anafahamika kwa jina la Mukherjee, aliyetambulika kama Muislamu, aliomba radhi kwa umma kwa njia ya video na kueleza kushangazwa na hukumu hiyo akisema, "Ninajua kuwa nina makosa lakini sikutarajia adhabu hii," Lutfiawati alisema kwenye kituo cha habari cha Metro TV. Kesi hiyo ni hivi punde zaidi kati ya kesi kadhaa za kashfa kote nchini Indonesia, haswa dhidi ya zile zinazoutusi Uislamu. Mnamo Agosti, mkuu wa shule ya bweni ya Kiislamu ambayo iliruhusu wanaume na wanawake kusali pamoja na wanawake kuwa wahubiri, alishtakiwa kwa kukufuru na matamshi ya chuki. Dunia ipo katika ncha ya kutumbukia kwenye vita vya nyuklia. Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis alitoa indhari hiyo Jumanne wiki hii katika mkutano wa kimataifa wa OSIO na kueleza kuwa dunia ipo katika nchi ya kutumbukia kwenye vita vya nyuklia kama ilivyoshuhudiwa kwenye mgogoro wa makombora ya Cuba mwaka 1962. Amesema mkutano huo unafanyika huku dunia yetu ikiendelea kukabiliwa na hatari ya kutokea vita vya tatu vya dunia na huku mgogoro wa Ukraine ukitokota bila ya uwepo mikakati ya kuondoa hatari ya silaha za nyuklia. Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani amesema dunia ambayo ipo salama na huru kutokana na silaha za nyuklia ni jambo la dharura na linalowezekana. Mwezi uliopita pia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alionya kuhusu uwezekano wa kutokea vita vya nyuklia duniani. Antonio Guterres alisema katika ujumbe wake kwamba wakati huu ambapo baadhi ya nchi zinatishia kutumia silaha za nyuklia, kivuli cha vita vya nyuklia kinaonekana tena kwenye sayari ya dunia. Wanajeshi wa Marekani walifanya shambulio la kwanza la bomu la atomic katika historia ya mwanadamu kwa kushambulia miji ya Hiroshima na Nagasaki huko Japan mwishoni mwa vita ya pili vya dunia. Mashambulizi haya ya silaha za nyuklia ya Marekani dhidi ya watu wa Japan ndio mfano pekee wa matumizi ya silaha za nyuklia katika mzozo wa kijeshi katika historia ya mwanadamu. Hayo ndiyo matukio yaliyojiri katika juma hili. Hadi wakati ujao, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.